Kwa mvua nyingi ikinyesha, mitaro inaingia, maji yanaingia kwenye barabara, yanahorojesha barabara, barabara inakuwa mbovu. Kwa hiyo barabara hii itawekwa mitaro, lakini pia itawekwa taa. Sasa ndugu zangu, hawa Wachina hawa kuna muda walisimama kiukweli kabisa walikuwa hawajalipwa. Lakini tukawaambia hata kama hujalipwa wewe chukua hela popote kwa kuwa umesha saini mkataba. Sijui umeelewa mpaka hapo. Kwa hiyo sasa hivi nataka tuwatie adabu ili wahakikishe wanamaliza barabara kwa haraka. Sasa jamani, naombeni kwanza mtuwie radhi kwa sababu hatufanyi siasa. Maisha ya Mtanzania sio siasa. Unahitaji kutembea, watoto wanachelewa nyumbani, wanaharibikiwa kwa sababu ya hizi barabara. Nauli kwenda mpaka Kariakoo inafika mpaka 1500 inamuhusu, na mafuta yamepanda. Sijui mnaelewa ndugu zangu. Kwa hiyo mimi natembelea hapa, lakini nitakuja tena na tena na tena ili barabara iweze kukamilika. Tupo na mkuu wa wilaya na mwenzangu mkuu wa wilaya amekuwa akitembelea mara kwa mara kwenye hizi barabara. Lakini hawa hivi jamaa vyeupe hivi vina matatizo. Lakini lazima tuhakikishe kwamba mambo anafanya jamani. Haya, mtuwe radhi kwa kuwasimamisheni.